Yes, tuendelee na zile story kubwa leo kutoka Tanzania kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko na msanii wa muziki wa taarab Tanzania, Amigo, ambaye yeye anasema kwamba sio chawa wa watu kama Duma pamoja na Barnaba. Anazungumza kuhusu mahusiano yake na watu wa karibu ambao wamekuwa wakionekana nao sana na mpaka watu kutafsiri kwamba eti yeye ni chawa wa mtu kama Duma. Anasema Duma ni mshikaji wake long time kitambo. Umeona bana, missiontown.com. Anamzungumzia pia Barnaba, anakataa kabisa kwamba yeye sio chawa, yeye ni bosi, yeye ni mtu mwenye mafanikio, yeye ni mkurugenzi wa bendi yake. Mnamuhitaji mkurugenzi chawa wa Barnaba au wa Duma? Lakini pia anasema hivi karibuni mkimuona na labda waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe akiwa amekaa naye, mtasema yeye ni chawa wa serikali. Anawauliza hivyo Amigo.
Duma ni watu ambao mimi na Duma ni watu ambao marafiki wa karibu sana. Ananishauri. Ni mshikaji ambaye nampenda, yani nampenda sana, ujue ni mtu ambaye yuko hivi, unajua straight, unajua mimi binafsi sipendi mtu wa kujiona. Yaani sipendi mtu ambaye ajione yeye star kuliko mimi wakati mimi star kuliko yeye. Ndio kitu ambacho Duma anacho. Duma ananiheshimu mimi kama mimi, hajaangalia mimi ninachokifanya kipo nje ya industry yake. Duma ananiheshimu mimi kwa sababu ya muziki naofanya na ameanza kunisikia na kuniona muda mrefu. Kwa mimi na Duma ni watu ambao hatuwezi kuwa tofauti. Mi Duma event nyingi sana. Mlimani City anazindua movie yake, kaniletea kadi official kabisa tena VIP. Umenifahamu? Vitu vingi vinavyoendelea kwenye sanaa Duma huwa ananihusisha, boy, kuna hiki hiki kimoja 2 3 4, basi kuna hiki hapa.
Kazi yako na Barnaba ni ipi?
Barnaba ni mshikaji wangu na muda si mrefu kuna kazi naenda kufanya. Alafu Barnaba tulipotoka tunajua mimi na Mwenyezi Mungu wangu. Barnaba tumetoka huko way back.
Okay. Mtu anaposema Amigo sasa hivi amegeuka chawa Bongo Movie na Bongo Flava, ili neno unalichukuliaje? Lakini unamwambiaje?
Yani kama mtu ananichukulia mimi kama yani ile kama ile yani najipendekeza, yani kama mfano kama watu wanavyozungumzia makuadi, yani sasa mimi kuadi ni mkuadi labda Joseph Mteme Baga, unajua labda Gabo ni labda ni Jimmy Mafufu, labda mseme watu kama kina Flora Mvungi.
Unajipendekeza? Au uchawa wako ni kwamba ili wanataka jina lako kwa sababu unaongozana nao ili uendelee kutajwa Prince.
Sina huo uchawa sasa. Kwa nini unalazimisha mimi niwe chawa? Hizo habari hazitakiwi bwana. Mimi nakuaje chawa wewe? Mimi nakuaje chawa mtu? Mimi bosi namiliki bendi, nakuaje chawa? Basi wewe unakuwa uchizi sasa.
What?
Mimi namiliki bendi. Kwanza hebu imagine mimi namiliki bendi, kuna wafanyakazi zaidi ya 20 ama 25. They depend on me. Mimi nilipe mishahara, bendi iende vizuri, kila kitu kikae sawa, chombo hiki kimeharibika, kimeharibika, hiki kifanyike hivi, kifanyike hivi. Ni mimi hapa. Unaona nambaje mimi nakuwa chawa wa mtu?
Kwa sababu wanakuona unaongozana,
Mimi najiamini na gari yangu na maisha yangu vizuri, na namshukuru Mwenyezi Mungu, muda si mrefu muulizeni yule dada ujenzi atakwambieni kinachoendelea katika maisha yangu. Kwa mimi sio mtu wa kusema eti nikawe chawa. Mimi napenda watu. Siwezi kuwa chawa.
lakini show zako sio kubwa kama mambo ambayo unayafanya.
Chawa sio kubwa mimi, hamna msanii wa taarabu anayefanya show kubwa zaidi yangu mimi. No.
Show kwa mwisho umeingiza shilingi ngapi?
Ah, hiyo sasa hiyo tena unataka utajwe wewe ili iwe vipi? Unataka uniongezee maadui? Sihitaji hicho kitu. Ila mimi ndo naongoza kwa kuingiza hela nyingi katika bendi za mziki wa taarabu. Kwanza mimi sipigi kinywaji, mimi najiamini napiga bure. Hata nipate watu wawili. Na tarehe 21 nafanya bonge moja ya event, alafu hiyo stay tuned. Kwa sababu ya nini unaniita chawa? Yaani kuwa karibu na watu, unajua maisha yangu. You know my life story, unajua iko vipi? Nimeishi maisha magumu shehe, afu mtu unakuja unaniambia mimi chawa. Mimi nimeishi vizuri, afu nikaja nikaishi vibaya. Sasa mtu huwezi kuja kuniambia eti chawa kwa sababu niko close up na watu wakubwa.
Eti watu wakubwa afu wasanii wa taarab sio tabia zao.
Sasa leo unaniita mimi chawa kwenye Bongo Flava na Bongo Movie. Ah, kesho ukiniona Mheshimiwa Harrison Mwakyembe tumekaa tunapiga story utaniita chawa wa serikali. Watanzania tusipende kukalili bwana. Mimi naishi na watu vizuri na ni mtu ambaye siwezi kutoka kwenye mfumo ambao Mzee Yusuf aliyokuwa akiishi, kuishi na wasanii tofauti vizuri. Mimi ndo ninachokifanya.